Furahi kukupata maana kazi zilikuwa zinanielemea. Hapa ndo nyumbani. Jisikie huko nyumbani. Vipi, hujachoka kubeba hii? Nikusaidie. Lakini tumeshafika bwana. Upo kuja nini?
Nakuja. Oh, mama.
Mwanangu. Karibu pita.
Ah.
Lione ulikuwa unafanya nini?
Ah, nilikuwa nawashawasha gari pale.
Ah, pole.
Eh. Ah,
Unaona sasa nimekuja na dada leo.
ah, kuja na dada.
Mikazi kwa ndani nielemea, hadi siwezi kufanya vitu vyangu. Nimekuja naye dada huyu hapa. Nimefurahi.
Eh, hata mimi nimeona.
Anaitwa J4 huyu.
Eh.
Kaka yako. Aya, baba yuko wapi?
Eh, baba yuko kule gadeni.
Yuko kule garden.
Eh.
Twende kwa baba nikutambulishe.
Eh, eh. Eh.
Yaani nilivyo na furaha.
Ah.
Mungu mwenyewe anajua. Maana ni kazi unashika hichi unaacha kile, unashika kile unaacha hiki. Kwe J4.
Eh.
Yaani nina furaha iliyoje.
Ah, bra lazima iwepo mama. Huyu mdada mimi simwache hata kidogo. Yaani tako kama lile, minyama kama ile. Ah, bwana wewe.
Twende, karibu. Baba huyo.
Ah, mke wangu.
Baby. Karibu, karibu.
Jamani, tukumisi.
Nimekumiss pia. Zamida.
Ah, safi.
Nimekuja bwana na dada. Yule dada nilikwambia nimeenda kumfuata huko. Ndio huyu hapa msichana tumempata.
Ah, sogea kuna jua.
Huyo dada ndio nilienda kumchukua msichana wetu nilikwambia wa kazi ambaye niliambiwa nitaletewa ndio huyu. Ndio nimetoka kumchukua huko.
Aha, dada kazi. Ah, sasa unaona kidogo utakuwa na amani. Maana ulikuwa unanisumbua.
Nitakuwa na amani maana ni kazi kibao. Hata nilikuwa sipumziki.
Eh, okay.
Karibu.
Karibu. Unaitwa nani?
Pendo.
Pendo. Okay. Kabila gani wewe?
Mwarusha, Meru.
Meru. Sasa.
Huyu ni baba mume wangu.
Ah,
Karibu, jisikie huko nyumbani.
yeah.
Hapa hamna kazi.
Sisi bwana ana tabia moja. Sisi tabia yetu moja kwamba hatupendi kubagua, tunapenda kuishi kama familia, yaani kuwa na uhuru, kufanya kazi kama vile uko nyumbani kwako. Sawa? Eh, sawa.
Karibu.
Haya.
Yaani wewe ni kama utakuwa
Sasa mke wangu, mwelekeze basi kazi za ndani ziko vipi?
Sawa.
Haya, sawa. Karibu sana dada.
Asante.
Ah, hapa bwana, mke wangu mimi atanisamehe kutokaenda hewani.
Karibu.
Watoto wa Kichaga jamani wazuri. Mke wangu atanisamehe.
Kaka, nikuletee chakula huko au utaenda kula ndani?
Nini?
Nikuletee chakula hapa au unaenda kula ndani?
Tatizo unaongea ukiwa mbali. Sogea hapa. Ah, ongea nakusikia.
Niachie basi.
Nikuachie nini sasa uongee, mimi nakusikiliza bwana.
Nilikuwa nakuuliza utaenda kula chakula ndani au nikuletee hapa?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwanza wewe ni mtoto mzuri. Unaona? Unaita tako kama hilo, shape kama hii hapo, eh? Sikiliza mimi nikwambie Pendo, Pendo mimi nakupenda. Elewa? Mimi nakupenda nataka uwe mpenzi wangu.
Niachie mimi, mama atatokea.
Ah, mama hawezi, mama saizi kashaondoka bwana, hawezi kutukuta hapa bwana. Eh, wewe tulia. Unaona? Wewe sikiliza Pendo, nikwambie kitu kimoja. Mimi ukinikubalia, nitamwambia baba akuongezee mshahara. Baada ya 200,000 atakuwa anakupa 300,000. Alafu pia vile vile kila siku tutakuwa kila Jumapili tunaenda out. Nachukua gari ile hapo tunaenda kuzunguka zunguka.
Niachie basi kwanza.
Eh, niambie, niambie, niambie.
Eh? Mi siwezi, maanake mama akijua lazima atanifukuza kazi.
Wewe bwana, atakuwa atakufukuza kazi wapi bwana, eh? Wewe kuwa yani kuwa free bwana, usiogope.
Baba yupo alafu.
Ah, baba namuogopa nini? Baba yule mshua tu, yule mshua tu. Eh, wewe nikubalie tu, yule mshua tu.
Haya basi niachie.
Tayari eh?
Niachie.
Eh, samehe.
Yaani ukiingia kwenye mjengo huu lazima utafunwe.
Sasa
Sasa mke wangu, wewe ndio unaenda kwenye vikoba? Yaani nyie wanawake nyie na vikoba vyenu hivi.
wewe nenda. Ngoja niende huko nikapeleke hela zao. Unajua tena.
Umeona eh?
Lakini vinatusaidia vikoba hivi.
Da, ila jamani. Haya basi uje basi nitakakumisi, si unajua?
Sichelewi.
Ah.
Nikimaliza tu kumbe kikisha nakuja.
Ah. Oh.
Bye.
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 Sasa uwanja ni wa kwangu. Yeah. Sasa yule dada si yuko wapi? Sasa hapa nipige kiki hapa ili mwanangu asinione. Nimtimue yule mwanangu ni aende nje, nimwagize kitu mwanangu. Ngoja, yule mwanangu sigara mwanangu. Niwe peke yangu tu nyumbani. Nyumbani na mdada wa kazi. Jefo! Jefo!
Naam.
Njoo.
Naam baba.
Unafanya nini?
Hamna, nilikuwa namalizia malizia kuna kukatakata nyasi kule nyuma.
Ah, sasa sikia. Hebu nenda na mara moja hapo Buguruni.
Hey, Buguruni.
Eh, ndio. Shika 10,000. Nenda Buguruni kaniletee mashine yangu ile ya kunyolea. Unakumbuka ule shika?
Sasa baba, kwa nini nisiende kesho?
Ah, mimi nimeshasema. Sawa.
Ah, sawa bwana. Lakini hapa.
Tena sasa hivi nenda.
Ah bwana.
Sasa hivi.
Sa
Sasa hivi nenda.
ina maana sasa hela pikipiki.
Haraka. Eh, usiende pikipiki, nenda daladala.
Ah.
Sawa?
Sasa pikipiki sio niwahi kurudi.
Nenda na daladala. Nenda pikipiki hapa, atarudi sasa hivi tu hapa, afu mimi mchongo wangu wote utakuwa. Njoo, njoo kwambie, njoo. Sikiliza. Mama, mke wangu hayupo na mtoto wangu hayupo, sawa? Mimi nimekumaini. Nakupenda. Nasikia? Unachotaka mimi nitakupa. Chochote unachotaka mimi nitakupa. Yaani umeumbwa. Mungu amekuumba. Na Mungu amepanga uje hapa kwangu. Umesikia?
Baba, usinifanyie hivyo.
Kwa nini? Hamna. Kuwa na amani, kuwa na amani. Sawa. Hakuna mtu nyumbani. Sawa. Twende basi ndani. Twende ndani.
Nilikuwa nawasha mkaa.
Nitakupa mshahara badala ya 300,000 nitakupa mshahara 600,000.
6.
Ndio, twende basi. Sawa. Twende. Twende basi na wewe. Mbona wewe kama sio mtu mzima?
Naogopa.
Unaogopa nini sasa? Unaogopa nini?
Mama,
Mimi ndo mwenye nyumba. Wewe kuwa na amani.
mama atanifukuza kazi.
Hakufukuzi kazi, mimi ndo mwenye nyumba na yeye hawezi kujua chochote. Wewe niamini mimi. Sawa? Umesikia? Niamini mimi. Kuwa na amani kabisa twende. Jamani, wewe twende.
Ah, leo ndo nafasi yangu. Yaani nisipombandua leo siwezi kumbandua siku nyingine tena. Sasa hapa yaani hapa inabidi nicheze kama Pele tu. Pendo, njoo mara moja.
Nini?
Ah, wewe si uje bwana. Pendo bwana, unajua sikiliza Pendo. Njoo kwanza toka. Wewe.
Baba na mtoto wote nimetoka nao siku moja. Ila pote ile mbali, liwalo na liwe. Tunakuja mjini kutafuta pesa.
Una shida gani? Nini tatizo, unaumwa? Eh?
Najisikia tu vibaya.
Unajisikia vibaya?
Najisikia tu vibaya, kichwa sio kichwa, tumbo sio tumbo. Siko vizuri mama.
Kwani wewe inakutokea hii au ndo leo?
Ni leo tu,
Sio kawaida. Tubadilishe nguo nikupeleke hospitali tukapime.
lakini siumwi sana.
Haina shida, tukacheki, tunaweza kama ukuta ikawa endelevu hii hali. Sawa, badilishe nguo na mimi nikabadilishe kitu nikupeleke.
Haya.
Nikuokoe. Baba. Oi.
Mke wangu.
Baby.
Vipi?
Shwari.
Kwema. Mnaenda wapi nyie?
Sio kwema. Zamida.
Ah, safi.
Kaa, mbona umesimama?
Kulikoni?
Kwema, sio kwema. J4 yuko wapi?
Jefo. Alikuwa hapo hapo. Wewe Jefo.
Mwite.
Naam.
Njoo. Nini tena mke wangu?
Yaani kuna vitu ambavyo vimetokea sikutegemea. Huyu binti alivyo mchapakazi.
Hebu kaa hapo. Ehe.
Zamida we.
Shikamoo.
Marhaba. Yaani binti yangu alivyo mchapakazi, msichana mzuri, yaani sikutegemea kitu ambacho kimetokea. Leo kuna muda nilikuwa nimekaa zangu pale nje nachezea simu yangu, akatoka ndani na tapika sana. Nikamuuliza shida iko wapi, labda tatizo hilo endelevu, akasema hapana, ndio imetokea. Inabidi nimchukue nimpeleke hospitali kwenda kucheki. Naenda kucheki, kitokea huko ni kwamba huyu binti ni mjamzito.
Mjamzito?
Tena mbali na ujauzito pia ni mwathirika na virusi vya ukimwi. Sasa nikaona hili swala ni la kifamilia zaidi, ndio maana nikawaita wote tuje tuongee. Kwa sababu huyu binti anashinda humu ndani na humu ndani tunaishi sisi wanne. Nje hatoki, anaishi humu ndani. Sasa nataka mimi leo aniambie kirafiki kwamba hii mimba ni ya nani, huu ujauzito ni wa nani.
Mimi sihusiki.
Vipi?
Ndio.
Kwa nani kakutaja? Mbona ghafla?
Ah. Mimi naona tu hapa.
Yaani hapa
Mimi nakwambia yeye mke wangu sikiliza. Mimi nakwambia hivi mke wangu. Huyo hiyo mimba ametoka nayo kwao. Nyumba cha kufanya yaani leo aende kwao. Bas, full stop. Mimi ndo mwenye nyumba na nimeshaamua.
sasa
Mimi nimeshaamua hivyo.
unasikia? Unasikia kani? Mimi ndo nimeitisha kikao hapa. Unanisikia? Sasa huyu binti anatakiwa aseme. Yeye ndo mwamuzi wa mwisho kutuambia mimba ni ya nani.
Hakuna kusema.
Alafu
Subiri wewe nyamaza.
Nyie, unataka kunipanda kichwani. Eti mimi ndo nimeitisha kikao, naomba huyu binti atuambie mimba ni ya nani.
Mke wangu, sikiza.
Pendo. Pendo, mpaka chini.
Sikiza basi.
Au mimba ni ya kwako?
Sio hivyo, sio hivyo.
Naomba tulia.
sasa mama unamlazimishaje aseme? Unamlazimishaje aseme? Simwache tu bwana. Mwenyewe hataki kusema. Hii mimba amekuja nayo toka kijijini.
Pendo, Pendo, Pendo. Pendo, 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 Pendo. Naomba tuambie mimba ni ya nani? Ukitaka urafiki na mimi, naomba uongee ukweli, mimba ni ya nani? Pendo. Naomba tuambie, mimi nitakusaidia. Mimi ndo nimekuleta hapa na mimi wa mwisho kukusaidia mimi. Unanielewa sijui? Naomba uniambie mimba ni ya nani?
Nini?
Pendo, usitupotezee muda. Naomba uniambie mimba ni ya nani? Utaniona mimi ni mbaya. Mimi ni rafiki mzuri tu, lakini ukienda sawa na mimi. Naomba uniambie mimba ni ya nani? Niambie mimba ni ya nani? Pendo, Pendo, Pendo.
Mama, mimba ya nani?
Nani?
Unamgombeza zako, unamtisha.
Namtisha wapi?
Wewe kama unamposti yani mke wangu.
Si mposi aseme. Akatuchelewesha, anatupotezea muda.
Basi labda
Nini? Nini? Na wewe tulie hivyo hivyo. Ataje mtu aliyempa mimba hii nani?
Mimba. Hii mimba ni nani? Ni ya
Ni ya nani? Wewe, ni ya nani?
ngoja nasema. Ni ya nani? Ni ya kaka na baba.
Mimi naenda ndani.
Mama.